Uzi mtoko, uzi mkali au kawaida?
Mitazamo iko mingi.
Unajua bahati mbaya hiyo inatokana na personal preference. Ndo shida ni kwamba ni ngumu sana kuzungumzia uzuri wa jezi kwa sababu ni kitu kiko subjective. Lakini kitu ambacho tunaweza nikakizungumzia mimi binafsi Edgar ni watu wasema ni mawazo yaliyowekwa kwenye kubuni jezi yenyewe. Uzuri wake ni subjective. Kila mtu ana lugha ambayo anaweza akaisema ni nzuri, mwingine anasema kawaida. Lakini mimi nizungumzie kwenye swala zima la ubunifu wa Sheria Ngowi na namna ambavyo anajaribu kuweka fikra kwenye jezi ambayo ameitengeneza. Na ukiniuliza mimi nitasema nimependa zaidi jezi ambayo ile yenye signatures sahihi za ma legend, kwa sababu haijawa busy ukiniambia mimi, kwa sababu sipendi
Busy kwa maana ya machoni mwako.
machoni mwangu. Yeah, mimi ni mtu napenda nguo ambazo ama apparel ambazo haziko busy, yani ni simple. Ya either we plain ama ina vitu vichache. Kwa hiyo ukiniambia, kwa sababu ile ni ukiziangazia sahihi ni kama michoro ambayo ni kama rasha rasha, na ni mtu mpaka kugundua ni ngumu, kwa sababu pia haziko visible sana, yani hazipigi kelele. Mimi ile ndo my favorite jersey ambayo naweza kusema nimeipenda, lakini mwisho wa siku nimsifie kwa sababu ameweka fikra kwenye kutengeneza.
Amekuwa na sababu.
Amekuwa na sababu ya kufanya vile, na amekuwa na sababu ya, yani tuseme ameweka, tunasema ameweka fikra kwenye kutengeneza jambo, na kwamba amejaribu kuliwasilisha kwa namna fulani. Angeweza kufanya bora zaidi, kwa mfano kwa jezi ya nyumbani
Ya kijani.
Kijani.
ya njano ya kijani.
Kijani.
Nyumbani kijani.
Okay. Angeweza ndo ile yenye nanili
Ye majengo majengo.
yenye majengo. Okay, angeweza ukiniambia kwa sababu ile si inawasilisha na yenye matawi ni ile yenye njia njia.
Ya njano, yes.
Yenye njia njia.
Njia njia.
Ya kijani ndio yenye ndio
Yenye majengo na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa nchini. Sio majengo tu, mlima Kilimanjaro,
Majengo, watu.
Exactly.
madaraja.
Exactly. Kwa ungeniuliza mimi ningesema kwamba kwa fikra zangu pamoja na mawazo yake ningeweza kuifanya ile na vitu vichache zaidi ambavyo vingekuwa visible zaidi, kwa maana ya kwamba vitu ambavyo ni vinawasilisha. Kwa mfano ningetoka kwenye wazo ambalo walilifanya la Visit Tanzania, walilifanya kwenye jezi iliyopita, wameweka nembo ya Visit Tanzania. So baada yake ningechukua ile Visit Tanzania nikaitoa kwenye nembo ya begani nikaiweka kwenye muonekano wa jezi, ambayo maana yake ingenipa nafasi ya kuonyesha vitu kama mlima, na vitu ambavyo ni vinavyobeba Tanzania kwenye utalii kimataifa.
Wao wamesema pia ni dhana ya Royal Tour hivi.
Yeah, exactly. No, yeah.
Majengo yale ya zamani na nini.
No, na ndio nachosema mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku tunaongelea, ndio maana nachosema ingekuwa mimi kwa hilo hilo wazo, si ndio? Kwa sababu ninachokisema mimi ni kwamba mwisho wa siku Yanga kwa mfano atacheza michezo ya kimataifa, sio? Yeah. So unategemea yule ambaye mtu ambaye hajasikiliza leo tafsiri ya Sheria Ngowi, sio?
Ataona jezi na kelele sana.
Angeiona jezi na kujua moja kwa moja, hii najua hii ni nembo ya Mlima Kilimanjaro. Hii najua ni ishara ya Zanzibar. Hii najua ni jiwe la Mwanza.
La mwanzo.
La Mwanza.
Hii, vitu hata sita tu ambavyo pia visingekuwa visible sana, lakini vinavyoonekana, umeona. Kwa mimi ningeweka vitu vichache, lakini mwisho wa siku unasifia wazo, kwa sababu kazi ya ubunifu sio kazi ndogo. Mkazuzu na Kibwana wenyewe wote mnaonaga hapa watu wanakaa, unaleta wazo, mtu anakuja anasema lakini mwisho wa siku ni kwamba unamsifia mwenye wazo, kwa sababu at least unajua kabisa kwamba huyu alifikiria nje ya box. Hakutengeneza jezi mradi ametengeneza jezi, aliwaza nje ya box, na alichotaka kukiwasilisha ametaka kukiwasilisha kwa kupitia jezi, kwa kupitia muonekano, tunasema ni image representation.
Sawa. Inawezekana hivyo ni vitu ambavyo vimeongezewa udambwi, lakini kwa mimi nataka nikiangalia tu hivi niseme jezi ni nzuri ni mbaya. Edgar, tukutana tuna jezi ya Yanga ni nzuri ni mbaya, kwa sababu kibaya kinaonekana tu, yani
Kwa maana ya zote zile.
Kwa kila mtu.
kwa zote tu, yani kwa ujumla tu jezi ni nzuri, au mtu anakuuliza bwana, si sababu tutakutana, yani bwana jezi ya Yanga kali, jezi ya Yanga mwaka huu wamechemka, jezi ya Yanga vipi, jezi ni nzuri ni
Fantastic. Mi kwangu ni nzuri. Fantastic. Pamoja na maelezo ya Coutinho, lakini kwangu kimuonekano Fantastic kabisa. Yaani ni nzuri, na nilipenda namna ambavyo alikuwa anaelezea kwamba kwa nini ameweka majengo, madaraja, ameweka Azimio la Arusha alipo pia katika jezi. Ameelezea kwa kina na ameelezea vizuri sana. Kwangu mimi iko fantastic, nzuri sana. Na nimeona ukiangalia ya msimu uliopita na msimu huu utofauti unauona, na ndio maana ya idea ya ubunifu ama element ya ubunifu inapokuwepo. Naheshimu sana Coutinho kwa sababu yeye kwa hapa kwa Clouds yeye pia ukiacha sports ni mbunifu pia, lakini kwangu mimi ni jezi nzuri sana. Na mwisho wa yote unafurahia katika uzinduzi wa jezi, lakini unafurahia pia kwenye kiwanda cha michezo kwamba leo hii tunaanza recognition ya ubunifu katika maisha ya kila siku. Wanasema haijalishi uwe kwenye taasisi au vipi, maisha yako tu ya kawaida lazima uwe mbunifu. Kwa ukiona kiwanda kama cha michezo kinaanza kuongeza mwamko wa ubunifu katika baadhi ya mambo na jezi ni mojawapo, ni jambo jema ambalo linaonyesha kwamba muonekano ama tunakuelekea ni kuzuri katika kukifanya kiwanda hiki kikaendelea kuwa ni cross cutting sector, kiwanda shirikishi cha sekta mbalimbali kuingia katika kiwanda hiki ili kutengeneza maendeleo ya michezo
Na Edgar umeweka vizuri kwa sababu kiwanda ukiachana na teknolojia, kiwanda kinachokuwa kwa kasi zaidi duniani ni kiwanda cha michezo.
No.
cha michezo.
Kwa sababu pengine ndo kiwanda pekee, hivyo ndo viwanda pekee viwili ambavyo vinaingia kila sehemu. Yani hamna sekta yoyote duniani ambayo haingii kwenye michezo, hamna sekta yoyote duniani ambayo haingii kwenye teknolojia.
Haiguswi.
Hadi useme kilimo, kila kitu kinaingia. Umeona? Kwa hiyo ni unavyoangalia Sheria Ngowi tulimzoea kwenye suti, vitu kama hivyo. Leo hii anakuja kuwa mbunifu wa jezi, si ndio? Au unaongelea Vunja Bei, alikuwa anauza nguo, maduka na nini.
Za kawaida.
Leo hii amekuja kuwa msambazaji wa jezi. Na kumbuka wote pia ni vijana, si ndio? Na inakuonyesha kwamba tumetoka kwenye mifumo ya zamani ambayo ilikuwa imekaa kwenye kwamba wewe nenda China kalete mzigo. Baada yake sasa hivi unafanyiwa, na hakika mpaka hizi jezi zimepita lazima kuwa kuna mawazo ya kibunifu zaidi ya sita au na kuendelea, na wakaamua pitisha haya. Kwa hiyo ni Edgar umeweka vizuri sana in terms of kuifanya kiwanda cha michezo kiendelee kuwa tofauti, kiendelee kuwa na changamoto, kwa sababu kinavyofanyika hivi manake ni kwamba wewe unayekuja kufanya baadaye hautaki kufanya vibaya zaidi ya mwenzio, manake inabidi uangalie namna ya kumtop, ama lazima ni challenge ambayo itakuwa inaendelea kila mwaka, kwa sababu hata msimu ujao Yanga watataka kutop up picha hapa.
Cha michezo.
Kwa maana yake ni challenge ya wao wenyewe kila mwaka, na tumeiona pia kumradhi, inahama mpaka kwenye masuala ya udhamini na vitu vingine vingi. Na mimi niseme tu kwamba ni jambo jema kwa sababu tunashuhudia leo hii mpaka vilabu kama taasisi kama Masita zinakuja ambayo ni ya Uholanzi inakuja inazalisha jezi za timu ambazo tulikuwa tunaziona ni timu ndogo ndogo hapa Namungo, sijui Dodoma Jiji. Kwa hiyo yote ni ukuaji wa wigo wa biashara ya soka la Tanzania, na ni jambo la kujivunia.
KMC. Sawa, na nafikiri kama alivyosema Edgar, jezi kwa muonekano tu unaona ni nzuri na ni hatua kubwa. Unaona tunavyozungumzia transformations za vilabu vyetu, lakini vinagusa katika
Kila nyanja au sekta.
kila nyanja, na mwisho wa siku una mtoko wako, basi unavaa jezi yako na jinsi maisha yanaendelea. Sio tena tunavaa tu za Manchester, za Chelsea, za ndani, lakini sasa hivi unavaa jezi za ndani na unavimba sehemu, inakuwa ni mtoko.
Kabisa kabisa. Inakuwa ni mtoko.
Ni